Tunakoishi wenyewe tuelimishane kuhifadhi mazingira. Vyanzo vya maji tuvilinde na kuviheshimu, tuvitunze, tuvipende, hivyo ni vitu muhimu.
Si mwingine ni Mzee Darushi Zengo, mkazi wa wilaya ya Kishapu, ambaye amekuwa akitimiza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli, agizo la kufanya usafi kila mwisho wa mwezi. Mzee huyo amekuwa akitimiza agizo hili. Kwa Mzee Darushi Zengo, kwake imekuwa ni fursa ya kujipatia kipato, kwani amekuwa akifanya usafi kwenye majumba ya watu na kukusanya taka na hatimaye kuzipeleka dampo kwa gharama ya shilingi 1000.
Darushi Zengo, mkazi wangu wa Mhunze Kishapu, ni wanaafya wa wilaya ya Kishapu. Natoa uchafu wa watu, nachukua mauchafu naleta dampo kuchoma. Kutembea wananiambia watu, njoo ututolee uchafu wetu. Nikitoa wananiita tena wengine, naye nambebea, najitokeza mwingine, wakawa watatu, namchukulia naleta dampo wanne, naye anajitokeza. Wananifahamu wote Mhunze kwamba huyu ni wanaafya wetu wa wilaya ya Kishapu, Mzee Darushi Zengo, wanaafya tulimchagua.
Asubuhi panapokucha, Mzee Darushi Zengo hutembelea wateja wake ambao huweka oda. Kwa kutwa nzima, Mzee Darushi Zengo anaweza kukusanya taka hizo kwa nyumba 5 kwa siku ambayo imekaa vibaya. Mzee Darushi Zengo hukusanya taka hizo kwenye nyumba 4 na hivyo kujipatia kiasi cha shilingi 4,000. Kiasi hicho cha fedha humwezesha yeye kujikimu katika maisha yake ya kila siku. Kusema ukweli, Mzee Darushi Zengo hana budi kumshukuru Mungu, kwani kadri anavyozidi kuendelea kufanya kazi ndivyo wateja. Ikumbukwe kuwa kwamba kila jambo halikosi changamoto. Hapa Mzee Darushi Zengo anatueleza changamoto.
Zangu nani gloves ya kwenye mkono imeisha, na viatu nazo zikachanika kidogo, na la kwenye pua nalo limezoroteka ikaisha. Hizo hizo naomba mnisaidie ilo kazi zangu niendelee vizuri. Sina mengi hapo hapo.